Drive On na Tina Ogal na Munai.
Kwenye boda ya Tanzania na Uganda, I mean na Kenya.
Yes.
Sasa inasemekana kwamba wafanyabiashara wote of course wa Kenya na wote wa Tanzania, kuna vile yani kuna ile wanasema kwamba mvutano na si mvutano tu, kuna kutoelewana.
Mvutano. Yaani hawapatani.
Hata si ati hawapatani. Kuna mambo ambayo yanatendeka, maanake wao wakiuliza sheria inatoka wapi, sheria ambayo mnaweka hapa, kutoka hapa mnaweka hapa, maana hapa, yani vikwazo pia vya biashara mwenzangu, wanaweza kwamba sheria inatoka juu.
Yes. Yes, yes.
Lakini sasa wanasema kwamba kwa kweli hata wao katika hali na harakati za kutafuta mapato yao wanaumia sana mwenzangu. They are really suffering ndugu yangu.
Yes.
And then I think naweza sema wazi kwamba Tanzania wamekuwa, naweza sema kwamba ni majirani ambao si wazuri. Ni majirani ambao si wema.
Yes.
And they really have no good intention. Hawana ujirani wema. Unaelewa?
Yes.
Nilikuwa nasikia rekodi moja alikuwa anazungumza Rais Magufuli, Rais wa Tanzania.
Yes.
Unaelewa Munai?
Shida ya chakula ni kwa sababu waliji lockdown wakati sisi tukiwa tunashughulika kulima. Sasa tutunze vyakula vyetu, na kama tunaamua kuuza tuuze kwa bei ya juu sana
Kabisa.
Watwangeni kweli.
Unajua watu wengine kweli maanisha kwamba
Nasema watwangeni sana.
Asante ya Tugongwe kabisa watu wangeni.
yani muwagonge. Muwagonge kweli. Really, I don't know. Maana ndio kuna sheria,
Uzuri tena ameweka hadharani, hajaficha, ati aliongea nao kando.
ujirani. Yes, kuna sheria, kuna sheria ujirani wema ndugu yangu.
Watu wangeni vilivyo.
And I think tumekaa na majirani zetu wa Tanzania, Waganda, Munai, Southern Sudan, Somalia mwenzangu, and we really have been polite and nice.
Yes.
So kwa kweli unajua rais anaposimama na kuzungumza pale, unajua yeye ndio kioo cha jamii. Yeye ndio wanamwangalia kichwa cha taifa mwenzangu.
Yes.
Can you imagine asimame aseme kitu kama ile? Wale wafanyabiashara kweli watakuwa na kiburi. Watakuwa na kiburi na kujua kwa watu au tutawagonga. Is that, I don't know.
Nasikia mpaka tena alikuwa
Na sisi kama Wakenya tunajichukulia vipi hata sisi?
nasikia alikuwa na mkutano mtuna nyingine ya kando.
Yes.
Wacha hiyo mpaka sasa kusema mabei.
Yes.
Yes, watu wangweni vilivyo.
Muwagonge kuwagonga.
Walikuwa lockdown tukilima. Chungwa moja ya 20 watwange 60.
I think
Watermelon ya 100 watwange 300. Shenzi yao.
wakiendelea hivyo hizo vitu zao, ikiwa wakiendelea hivyo hizo vitu watakula wao wenyewe.
Sisi ndio tulianza tena. Hapana, tulianza tena, ilikuwa inatoka kutoka Dar es Salaam kufika border na Manga.
Yes.
Yes, imetoka hiyo ni over 1000 kilometers.
No, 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 Munai.
Unasimamishwa pale.
You see, hata kama Munai, but huwezi amka kama rais unless umesema la wacha liwe liwe. Haongee basi pia rais wetu pia asimame aongee.
Kama raia alikuwa anasema mashini zao za kupima ni za urongo. Za urongo, urongo mtupu.